Duniani atakuja kuwafunulia watumishi wake mafunuo yaliyo kinyume na neno langu. Yesu mwenyewe anaagiza, anasema ya kwamba hakuna mtume yeyote atakayeshuka duniani, hakuna Roho Mtakatifu ambaye nitakayoagizia. Huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, na yeye ana mipaka. Roho Mtakatifu ana mipaka, maana anachunga neno la Bwana ambalo ndio nini? Ndio katiba. Roho Mtakatifu atawafunulia watumishi wake ndani ya katiba ya neno la Bwana ili kusudi weje? Maana yake ili kutofautisha na kupima kama huyu nabii amefunuliwa ufunuo na roho nyingine, maana yake hiyo katiba ndiyo inatumulikia ya kwamba hii imefunua ndani ya unabii. Ufunuo huu unatokana na Biblia. Maana yake Roho Mtakatifu anapimwa kwa njia ya roho ndani ya neno lake ambaye ni katiba ya Mungu. Kwa sababu mtu ananena, kwa sababu mtu anafundisha, anasema kwa jina la Yesu, ananena kwa lugha, hiyo sio sababu. Je, anaishi sawasawa na neno lake?
Are you ready for the anointing?
Je, waenenda sawasawa na sheria ya Bwana? Unaenda sawasawa na katiba yake? Hii ndiyo katiba, katiba, katiba. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia. Wewe rafiki yangu ambaye umeendelea kuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia vipindi vyangu katika channel hii ya YouTube, nipende kusema tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki na Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kufuatilia channel hii kwa kuchangia na kuweza kusapoti huduma hii kwa njia namba ambazo ziko zinapita hapa chini kwenye skrini yako. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na atakuongezea, kwa sababu injili ya sasa hivi kila tunachokifanya kinahusisha fedha, na mimi huduma yangu inajitegemea. Nimekataa kuwa chini ya watu, nimekataa kuwa chini ya makanisa fulani fulani kwa lengo la kunipatia mipaka. Kumekuwepo na makanisa mengi ambayo yamenitaka niweze kuwa chini yao ili kusudi nipate kuwa nitumike katika makanisa hayo, lakini kwa neema ya Kristo, Roho alivyoniongoza, nimeweka mipaka kutokana na kwamba baadhi ya makanisa ambayo niliweza kujaribu kuwa chini yao mara ya kwanza, baada ya kuwa huu wito wameanza kuona, basi kumekuwepo na kuwekewa mipaka, hiki sema, hiki usiseme. Sasa hii kitu ndio nimeamua kufanya kwamba nitasimama mwenyewe kama mwenyewe pasipokuwa chini ya dhehebu ama kanisa la mtu yeyote, ili mradi ninasimama katika neno la Bwana na kulisema kama lilivyo pasipo kuwekewa masharti. Kwa hiyo wewe rafiki yangu ambaye unanitazama hapo, ungana pamoja nami katika huduma hii ili tuipeleke kazi ya Mungu iweze kuwafikia wengi, ambapo katika ulimwengu wa leo makanisa yamechagua kuenenda na misingi ya ulimwengu inavyokwenda, lakini ni kutokana na huu mlipuko wa kufata mikumbo. Kufata mikumbo, Paulo anaizungumza ya kwamba itafika wakati kanisa litaamua kufata jinsi ulimwengu unavyotaka, lakini si Biblia inavyosema. Sasa na mimi nataka tuishi na kujifunza kwamba Biblia inasema hivi, hata kama ulimwengu unataka uende hivi, sisi tutakwenda sawasawa na neno la Bwana linavyoagiza. Sisi tutahubiri injili ile ile ya mitume jinsi walivyoifasiri, jinsi walivyoileta katika ulimwengu huu. Kwa hiyo nataka niseme kitu kimoja kwamba mimi siko tayari kabisa kusema kwa sababu wengi wanasema. Nitasema kwa sababu Biblia inasema. Nitatamka kwa sababu Biblia inatamka, na wala sitaogopa na wala sitapepesa macho na wala mioyo na midomo, sitapepesa wala kuogopa mauti. Na ndio maana nataka nikutangazie kwamba katika maisha yangu nimemkabidhi Kristo, kufa kwangu nimemkabidhi Kristo, yani kutengwa na kudharauliwa nimemkabidhi Kristo. Kwa hiyo ninachokisema ni kwa niaba ya watu wapate kumuona Kristo kama wito wangu jinsi ulivyo, ya kwamba niko tayari kusimama kwa ajili ya Kristo peke yake, na wala siko kwa ajili ya dhehebu, wala siko kwa ajili ya kanisa, wala sio kanisa la mtu fulani ama mchungaji fulani. Na ndio maana nimekataa kabisa kujihusisha katika mfumo wa madhehebu ama mfumo wa dini fulani, ni kwa sababu kwa sehemu ya unabii umetimia.
Ukiwa chini ya hawa watu ni rahisi kukuwekea mipaka. Hiki ndicho kimenifanya niweze kuwa muhitaji katika huduma hii, kwa sababu ndio tunaianza, na huduma ya kweli mara nyingi inapigwa vita na wengi katika mlango ule ambao ile njia pana wengi wanaipitia, na ndiyo sasa wengi wamekubali kwenda na ulimwengu unavyokwenda, na ndiyo wengi wanapita katika ile njia. Makanisa mengi yanaruhusu kupita kwenye zile njia, lakini njia ambayo tumeandaliwa ni nyembamba sana. Kuna changamoto kwa sababu muda tulionao tunatukanwa, tunabezwa, tunadharauliwa, tunaonekana waharifu katika jamii, na muda unakuja, nataka nikwambie, ni kweli itafikia hatua watu watatafutwa kama vile ambavyo wanavyowindwa wanyama na watauawa watumishi wa Bwana. Najua hapa Tanzania wengi muda unaendelea na unaendelea, mambo yataibuka mpaka serikalini, mpaka wapi. Tutasakwa sana, tutasakwa sana, tutaonekana wahalifu, maana unabii ndivyo unavyotabiri. Tutaonekana wahalifu kwenye jamii, tutaonekana watu wabaya kwenye jamii, lakini yote hayo tumeshajiweka tayari, tumeweka tayari mioyo yetu. Basi katika muda huu basi tupate kuomba ili tuende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa hii neema yako. Umeruhusu mimi na msikilizaji na mtazamaji wangu tuweze kujifunza. Tufundishe kama jinsi Roho wako anavyopenda tujifunze. Nitumie kama chombo tu kinachonena kwa ajili ya nyakati hizi za mwisho. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Rafiki yangu, leo msingi wa somo letu limejengwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana na ule mstari wa tatu. Mstari wa tatu inasema kwamba na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninarudia, na kila roho isiyomkiri Kristo haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo umesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Anasema na kila roho isiyomkiri Kristo, isiyomwamini Kristo, hii ni roho ndiyo iliyotabiriwa. Maana yake ni roho ya mpinga Kristo. Sikiliza, kila roho isiyomkiri Kristo maana yake ni ya mpinga Kristo. Sasa hapa kuna utata. Lugha iliyotumika hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana pamechanganya watu wengi. Wengi wanaamini ya kwamba kila roho inayomkiri Kristo, inayosema nimempokea Yesu, nimeokoka, mimi nimepokea, nimebatizwa, wanaamini kwamba hiyo ni roho ambayo haiwezi kumpinga Kristo, haiwezi kumpinga Kristo. Na watu wanachanganya, wanadhani mpinga Kristo ni kitu fulani ambacho labda ni mnyama au ni ufalme fulani. Lakini nataka nikwambie leo, wengi wamedanganywa kupitia andiko hili, wakiambiwa kwamba mpinga Kristo ni yule ambaye hamwamini Kristo. Tafsiri ya hili andiko wamechanganyikiwa katika usemi, katika waraka wa kwanza. Wengi wanaamini ya kwamba kila mtu ambaye anayemhubiri Yesu, wanaamini ya kwamba ni kweli anamhubiri Yesu wa mbinguni. Wengi wanaamini ya kwamba yeyote ambaye anaitwa mchungaji, ambaye anaongoza watu, hawezi kuwa kinyume na Kristo. Wengi wanaamini ya kwamba yeyote ambaye anayejiita mtume, wanaamini ya kwamba huyo anamwamini Kristo kwa sababu anamsema Yesu katika maombi na katika mafundisho, hawezi kuwa kinyume na Kristo na kuitwa mpinga Kristo. Wengi wanaamini kwamba yeyote ambaye anayeimba na kutumia jina la Yesu, na wanaamini ya kwamba huyo anamkiri Kristo na anamwamini Kristo, hawezi kuwa kinyume na Kristo, maana yake ameitwa na Bwana, ni mtakatifu. Ndivyo wengi walivyopotea katika neno hili na andiko na tafsiri hii.
Wengi wanaamini ya kwamba unapokuwa askofu ya kwamba wewe umekuwa uko juu ya madhehebu na makanisa kadha wa kadha unayoyaongoza, kwa sababu unapoitwa askofu ni msimamizi wa makanisa. Kwa hiyo wanaamini unapokuwa askofu level yako hiyo, maana yake unamwamini Kristo, ulishabatizwa mpaka umepewa cheo, hauwezi kuwa kinyume na Kristo. Maana yake umemwamini Kristo na mnamtamka Kristo na unaongoza wa Kristo ndani ya makanisa ya Kikristo. Kwa hiyo wanaamini wengi ya kwamba askofu hawezi kuwa mpinga Kristo. Hapa ndipo watu wengi wamepotea. Sikia, wengi wanaamini ya kwamba unapokuwa unakuwa ni mwana maombi, ya kwamba wewe unaomba sana kwa jina la Yesu, na mdomoni mwa yule mwombaji ya kwamba anamsema Yesu sana, wanamsema Yesu sana. Sasa wanaamini kwamba yeyote mwana maombi, yeyote anayeomba sana, yeyote anayenena kwa lugha, yeyote anayesema sana, anamsema Yesu, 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 Yesu namwamini, Yesu namwamini. Wanadhania kwamba huyo hawezi kuwa kinyume na Kristo. Kwa kunena ndani ya midomo yao wanaamini ya kwamba huyo hawezi kuwa kinyume na Kristo. Vyeo vya madhabahuni, ya kwamba kuna wazee wa kanisa ambao wanaheshimika kabisa, lakini kwamba hawa wengi wanaamini ya kwamba hawawezi kuwa kinyume na Kristo kwa sababu ni wazee wa kanisa, wanasema wamemwamini Kristo na ndio maana wakapewa vyeo. Sikia leo nataka nikwambie, na niliwahi kufundisha, sio kwamba roho ama mtu mchungaji, cheo chochote cha kanisa, cheo chochote cha kitume, cheo chochote iwe nabii, cheo chochote mchungaji, cheo chochote muamini yoyote anayeweza kusema Yesu, ninamwamini Yesu, ninampokea Yesu, nimemwamini, nimebatizwa, mimi nanena kwa lugha, ukazania kwamba hawezi kuwa mpinga Kristo. Usidanganyike na habari ya mchungaji ya kwamba mchungaji kwa sababu amesema anamkiri Kristo na watu wanamfuata hawezi kuwa kinyume na Kristo. Usidanganyike. Tafsiri ya andiko, usidanganyike. Watu wanasema inakuwaje mtumishi unasema ya kwamba nabii mkuu labda kwamba huyu sio mtu ambaye ameitwa na Bwana, wakati anamwamini Kristo, anaombea kwa jina la Yesu Kristo, anaombea, anasema labda kuna Roho Mtakatifu, anasema labda kuna miujiza inatoka kwa Bwana, kuna matendo yanayoashiria ya kwamba anamwamini Kristo. Unasemaje yuko kinyume? Sikia, wengi wananiponda, wengi wananitukana, wengi wananibeza, wengi wananiona kama nimechanganyikiwa wanaposema ninasema habari za Mwamposa ya kwamba Mwamposa hajaitwa na Bwana. Huyu ni mpinga Kristo, huyu ni mtu ambaye yuko kinyume na Biblia. Wanasema umechanganyikiwa kijana, haujui Biblia, haujui wito wako, wewe ni mwenda wazimu. Jaribu tena kwenda msalabani uweze kutubu dhambi zako, kwa maana unawasema watumishi wa Bwana. Kigezo ni nini? Ya kwamba Mwamposa labda anaombea kwa jina la Yesu Kristo na anakiri anamwamini Kristo na anafanya miujiza kwa kumwamini Kristo. Hapo ndipo watu wananiona nimechanganyikiwa, kwa maana wengi wanaamini ya kwamba yeyote anayefanya miujiza kwa jina la Yesu, yeyote anayesema nimemkiri Yesu Kristo, yeyote anayesema nimebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, yeyote anayesema niko chini ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, wanaamini ndivyo ilivyo, kutokana na tafsiri ya andiko hili. Wengi wanapoona ninasema juu ya mitume ambao wa uongo, ambao wao kule wanasikika wakiwa wanafanya miujiza kwa jina la Yesu Kristo, na wanakiri wanamwamini Yesu Kristo, na wanatumia Biblia kama hii ya kwamba wanamhubiri Kristo. Sikia nikwambie jambo hili, nitapozungumza habari ya kule Nigeria, wapo akina kina. Nilianza kuzungumza habari ya TB Joshua kabla jana la mauti, niliweza kuzungumza habari zake, nikawaambia watu huyu hajaitwa na Bwana, wakakataa, Wakanitukana kwa vigezo vya kibinadamu. Wanaamini kwamba kupitia Yohana hii inavyozungumza, yeyote asiyemkiri Kristo huyo ni sio ndio mpinga Kristo. Ndio wanaamini hivyo. Naposema habari za Bushiri hapo nikawambia ya kwamba miujiza inayotendeka, miujiza iko kinyume na Bwana, yale mambo na ibada zake ziko kinyume na Bwana, kinyume na Biblia. Sikiliza nikueleze jambo moja. Watu wanaona kwamba ni mwenda wazimu, na hata wewe mwenyewe huenda hapo unaniona kama nimechanganyikiwa, sina akili. Unadhani kila mtumishi ni mtumishi wa Bwana. Watu wanasema usiwanyoshee vidole watumishi wa Bwana, usimnyoshee vidole, usimseme mtumishi wa Bwana, usimzungumze vibaya mtumishi wa Bwana. Sikiliza, wapo watumishi wa Bwana wengi, lakini sio Bwana wa mbinguni. Swala sio kusema kanisani, swala sio kuhubiri, swala sio kuimba, swala sio kutoa miujiza akaitwa mtumishi wa Bwana. Nisikilize vizuri. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo nimesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwapo duniani. Sikiliza vizuri, labda utanielewa vizuri. Katika kitabu Yohana wa kwanza 2 na ule mstari wa 3 inasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Sikiliza, anasema na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Anasema hata kama unasema kwa jina la Yesu, hata kama unaponya na kuombea kwa jina la Yesu, na unasema unampenda Yesu, na unasema unamkiri Yesu, na unahubiri kupitia Biblia yake, na unakemea mapepo kwa jina la Yesu, na mapepo yanakimbia yanapolisikia neno lile, anasema ya kwamba hicho sio kigezo. Kigezo ni kuzishika amri zake, kushika matakwa yake, kushika njia zake, kushika sheria zake. Hicho ni kigezo namba 1 cha kujua ya kwamba huyu ni kweli anampenda Kristo, anafanya miujiza kwa njia ya Kristo. Huyu sio mtu kinyume na Biblia, huyu ni nabii wa Kristo, huyu ni mtume wa Kristo, huyu ni mchungaji wa Kristo, huyu ni mwimbaji wa Kristo, huyu ni mhubiri wa Kristo, ametumwa na Kristo. Miujiza sio sababu, kumsema Yesu sio sababu, kufanya miujiza sio sababu. Biblia inasema yeyote anayesema anamkiri Kristo, kigezo cha kwanza azitunze na kuzishika amri zake, atunze sheria zake, misingi yake. Maana ya kwamba Wakristo wote wanaongozwa na katiba ya mbinguni. Sheria ya Bwana haijachakachuliwa. Sheria ya Bwana ni neno lake. Sikiliza, kulikuwa na sheria za Musa ambazo ziliondolewa, lakini zikabaki sheria za Mungu. Tunajifunza ya kwamba wengi wamekengeuka wanaposema ya sheria zile zimegongelewa msalabani, ndipo mambo ya uharibifu ndani ya makanisa yameongezeka. Watu wanajiamlia, wanasema tuko kwenye neema, na ndio maana katika hayo mafundisho ya kipagani wengi wamejikuta wanaanza kufundisha Habari ya kwamba hakuna dhambi duniani hapa, wote ukienda kuiba unaweza ukaenda kuiba, hakuna dhambi. Unaweza ukaenda kutukana polisi, haina shida. Unaweza ukafanya chochote, uhalifu, ukahaba. Na ndio maana wanakuambia kwamba tuko chini ya neema, sisi hatuna dhambi duniani, hatuna dhambi. Kwa nini? Shetani ameingiza mafundisho ya uongo ya kwamba Mungu hana katiba. Hakuna nchi yoyote inayofundishwa, inayoongozwa pasipokuwa na katiba ya Mungu. Lazima kila nchi kuna katiba. Katika nchi ya Tanzania bado tunahangaika, vyama tawala vinahangaika kuhakikisha wanarejesha katiba mpya. Sikiliza, katiba ya Mungu imekuwepo toka kile kipindi cha Agano la Kale hata sasa. Kilichofanyika tu ni kwamba kulikuwepo na katiba ambayo alipewa Musa na katiba ambayo aliitamka Mungu. Ndio mwongozo wa kanisa, mwongozo wa Wakristo. Sikiliza, unaposema ya kwamba tuko chini tu, tunaongozwa, tuko chini ya neema tu, maana yake mambo ya mama, mwongozo wa Kristo, katiba za Mungu zitupilie mbali. Maana yake ni kwamba tutajidanganya. Anasema kila mmoja anayesema na mkiri Kristo lazima azitii na kuzifata sheria zake. Kwa nini? Maana huko kuzitii amri zake kutampatia mipaka. Hata katika mafunuo kutampatia mipaka. Akitaka kusema mafunuo lazima yathibitishe ya kwamba haya mafunuo nimefunuliwa na Bwana ama nimefunuliwa na roho nyingine. Maana yake atarudi katika neno lake. Sheria ya Bwana ni neno lake takatifu. Sheria ya Bwana ni Biblia. Sheria ya Bwana ni Biblia, neno takatifu. Sikiliza nikueleze jambo moja ambalo lazima ulielewe. Unapoacha misingi ya neno la Bwana ndani ya Biblia, kunako makatazo, kunako maelekezo, kunako misingi ambayo inamuongoza Mkristo, inamuongoza mhubiri, inamuongoza Cassian, inamuongoza askofu. Ni sawa sawa serikali yetu ya Tanzania, rais anapowekwa pale hawezi kujiamlia yeye mwenyewe kwa hisia zake. Lazima chochote anachokifanya kiwe chini ya mwongozo wa katiba. Maana yake akienda kinyume na katiba, sikiliza, atashitakiwa, atakuwa kinyume. Rais mwenyewe anaongoza nchi kwa njia ya katiba inavyosema, inampa mipaka ya kwamba sawa, kwa kuwa wewe ni rais, lakini huwezi kutenda nje ama kinyume na katiba. Atafanya maamuzi ndani ya katiba, atafanya sheria ndani ya katiba, ataongoza ndani ya katiba. Na ndivyo hivyo hivyo serikali ya mbinguni, watu wote wanamtumikia Bwana lazima wafuate mwongozo wa katiba ambayo ni Biblia, ya kwamba ni kweli umeitwa kuwa mchungaji, lakini pamoja na kuwa mchungaji usifundishe mambo yaliyo kinyume na utaratibu wa katiba. Hii ndiyo iliwekwa, hii ndiyo kikomo chako wewe askofu, hiki ndiyo kikomo chako. Ni kweli wewe ni askofu, lakini uaskofu wako haukufanyi kuvunja sheria ya Bwana, haukufanyi kuvunja mikatiba ya Bwana. Wakristo wana katiba ambayo inawaongoza, ambayo ni neno la Bwana, ambayo ni Biblia, ambayo Biblia ndiyo sheria ya Bwana, mwongozo wa Wakristo, mwongozo wa wachungaji, mwongozo wa maskofu, mwongozo wa mitume, mwongozo wa kila mtu. Na ndiyo Biblia ni kipimo, ni katiba, inamchakachua, inampima, inamchekecha askofu, inamchekecha. Je, huyu yuko ndani ya katiba ambayo ya Ukristo inatuongoza? Ili umtambue huyu ni askofu ameitwa na Bwana, lazima uingie katika sheria ya Bwana, uingie katika katiba ya Bwana, uangalie, je, huyu ananena sawasawa na uaskofu wake? Hatutazame uaskofu wake kama ananena kinyume na Biblia na katiba ya mbinguni, sheria ya mbinguni, uaskofu wake ni bure, hasimamii misingi mizuri katika kanisa, anafundisha, anasimamia kwa miemuko ya kibinadamu. Tutatambuaje ya kwamba haya anayoyaongoza katika kanisa, anaongoza kwenye uaskofu, hayatokani na katiba tuliyowekewa, ambayo hiyo katiba hawezi kuivunja askofu, ambayo hiyo katiba hawezi kuivunja nabii, ambayo hiyo katiba hawezi kuivunja mwana maombi, ambayo hiyo katiba hawezi mtu kuinuka akaleta ufunuo pasipo kupima kwenye katiba. Ufunuo wowote wa nabii yoyote unapimwa na kuchekechwa ndani ya katiba. Hakuna. Biblia inasema ndipo Nitakapoondoka mimi nitawaagizia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu mwenyewe hatokuja kuwafunulia mambo, atawafunulia watu, watumishi wake. Roho Mtakatifu mwenyewe, Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema hakuna roho ambaye atakayekuja duniani atakuja kuwafunulia watumishi wake mafunuo yaliyo kinyume na neno langu. Yesu mwenyewe anaagiza, anasema ya kwamba hakuna mtume yeyote atakayeshuka duniani, hakuna Roho Mtakatifu ambaye nitakayoagizia. Huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, na yeye ana mipaka. Roho Mtakatifu ana mipaka, maana anachunga neno la Bwana ambalo ndio nini? Ndio katiba. Roho Mtakatifu atawafunulia watumishi wake ndani ya katiba ya neno la Bwana, ili kusudi weje? Maana yake ili kutofautisha na kupima kama huyu nabii amefunuliwa ufunuo na roho nyingine, maana yake hiyo katiba ndiyo inatumulikia ya kwamba hii imefunua ndani ya unabii, ufunuo huu unatokana na Biblia. Maana yake Roho Mtakatifu anapimwa kwa njia ya Roho ndani ya neno lake ambaye ni katiba ya Mungu ambaye aliyoiachilia duniani. Tunaipima roho ya kuzimu kwa njia ya sheria yake, kwa njia ya katiba yake, ya kwamba kila ufunuo wa Roho Mtakatifu katika dunia, kwa nabii yoyote, kwa mtume yoyote, kwa maaskofu wowote, kwa mchungaji yoyote, unapimwa kupitia katiba ya mbinguni ambayo ndio sheria, ambayo ndio neno la Bwana. Anasema ya kwamba tutatambua hizo roho kwa njia ya neno lake. Hilo neno ndio katiba, neno ndio kichujio, neno ndio kipimo, neno ndio sheria, neno ndio msingi wa Mkristo, neno ndio msingi wa nabii, neno ndio msingi wa mafunuo yote. Roho Mtakatifu hatoleta mafunuo katika ulimwengu kwa watumishi pasipo kuingia ndani ya katiba yake. Roho Mtakatifu ataleta mafunuo ya miujiza yoyote, namna ya matendo, namna ya ishara. Sikiliza, ni katika neno la Bwana. Leo watu wamechanganywa kwa sababu mtu ananena, kwa sababu mtu anafundisha, anasema kwa jina la Yesu, ananena kwa lugha. Hiyo sio sababu. Je, anaishi sawasawa na neno lake?
Are you ready for the anointing?
Je, waenenda sawasawa na sheria ya Bwana? Unaenda sawasawa na katiba yake? Hii ndiyo katiba, katiba, katiba. Lakini anasema, je, utatambuaje kuzini kama hukuangalia katiba yake? Kama sheria imeshaisha, ngoja nikuelekeze, kuna utofauti wa kuisha sheria. Sheria ipo, acha mafundisho potofu. Sheria ipo, lakini hiyo sheria haikufanyi wewe kuingia mbinguni, ila sheria ipo ili kusudi utambue uovu kwa njia ya Roho Mtakatifu anayekushuhudia. Maana yake wewe mwenyewe kwenye akili yako Roho Mtakatifu anaingia ndani yako kwa njia ya neno lake. Maana yake yule Roho Mtakatifu anapokufunulia dhambi, anakumlikia kwenye neno lake, ndipo wewe mwenyewe unathibitisha. Yule Roho Mtakatifu anakufunulia, anakushuhudia, lakini anakushuhudia, hakushuhudii kama roho, lakini anakushuhudia kupitia neno lake, ili anakushuhudia kupitia neno la Bwana. Ndio maana Yesu anasema yule msaidia sisi, Roho Mtakatifu atakapokuja, Yesu anasema hajaondoka, atakuja kuishuhudia. Hataweza kutoa chochote, hatashuhudia, analishuhudia hili neno. Yupo anayetushuhudia, yupo anayeshuhudia, yupo anayetufunulia, lakini Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ana mipaka yake, ili kusudi duniani hapa asije kuchanganywa na mafunuo ya mitume wa uongo, asije kuchanganywa na roho za kuzimu, ili umtambue kwamba huyu yule roho amekufunulia, ndipo atakufunulia kupitia neno lake. Neno lake, yani vyote duniani, mafunuo yote, misingi yote, njia zote za kumfunulia mwanadamu zilishamalizika ndani ya katiba hii ambalo ndo neno hivi. Ukichunguza neno ukakuta humu ndani hakuna akikufanyika, ujue kwamba hapo umechakachuliwa. Sikiliza, hata manabii walitabiri, wakatabiri, walimaliza. Hata unabii, mambo ya mauaji, mambo ya kufa, mambo ya ushoga, mambo ya nini, vyote vilifunuliwa mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hakuna kitu Roho Mtakatifu Atafunua kitu hakimo humu, vitafunuliwa humu. Neno la Bwana limebeba package ya maisha ya mtu mpaka nakufa, mpaka dunia inaisha. Hakuna mafunuo mapya. Nazungumza hivi, sikilizeni wapendwa, hakuna mafunuo mapya, na ndio maana Roho Mtakatifu amepewa mipaka ya kufunua mafunuo yaliyo ndani ya neno lake, ili ujue huyu Roho amefunua. Utaingia kwenye neno la Bwana. Neno la Bwana linasemaje? Je, huyu Roho wa Bwana ameshuhudia kupitia nini? Maana yote ambayo tunayaishi na kuyapitia duniani yameandikwa humo. Habari ya siku za mwisho yalitabiriwa, yako hapa. Leo tunayaona. Roho anatufunulia, anatupa ishara. Sasa wanangu, someni neno. Katika neno fulani limeandikwa. Roho Mtakatifu ndio anashuhudia neno, anatuambia kumbukeni iliandikwa, kumbukeni. Na ndio wewe, ngoja nikwambie kitu, hutoweza kuyaelewa yale mafungu kichwani mwako ukayabeba, sijui Yohana ngapi, Yohana ngapi, yakakaa kichwani, ila Roho yule aliye wakati aliingia ndani kwako, wakati unabatizwa ulisoma neno, ulisoma nini. Sasa wakati jambo fulani linapotokea, anaingia ndani yako, anakufunulia, anakukumbusha uliposoma. Maanake anakukumbusha kupitia neno lake, anakufunulia kwa sababu iliandikwa, mwanangu, nyakati za mwisho 1 2 2 3 3. Haya, unapopitia changamoto kwenye maisha yako, umepitia, unaumwa, shetani anakuja, roho mwingine anatokea, anakuambia kwamba mwanangu, anatokea kwamba roho anaingia pale, anasema kwamba utakufa. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hii ni roho, kwa sababu ni roho, kwa sababu roho ni roho, shetani ni roho. Anakuja roho kwenye mawazo yako, anasema utakufa kwenye ugonjwa. Sasa sikiliza, Roho Mtakatifu anakuja ndani yako mwenye kukufunulia na kukutetea kwa njia ya roho. Yule Roho wa Bwana anakuja kumpinga huyu roho, kwa sababu ndani yako kuna neno la Bwana. Ndipo sasa roho anakuja kupinga ile sauti. Roho anaingia, Roho wa Bwana anakufunulia, anakuambia hapana mwanangu, unajua kilichoandikwa, imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Maana yake hata Roho anaangalia katiba ya mbinguni, hata Roho Mtakatifu anaangalia katiba ya mbinguni, hatofunua kinyume na Biblia, hatoleta mafunuo kinyume na Biblia, hatoleta miujiza ambayo ina maishara ya kipepo, hatoleta. Kwa hiyo sio kila mtu anayemkiri Kristo ukazani anaweza akawa hawezi kuwa kinyume na Kristo. Sikia katika mstari wa 18, Yohana wa kwanza 2, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 18, neno linasemaje? Linasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia ya kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi, wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja nasi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sisi wote walio wa kwetu, sikiliza, wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nanyi mmepakwa mafuta yeye aliye mtakatifu, nanyi mwajua yote. Sikiliza, anawaandikia huu waraka ni wa kwetu sisi. Mnaambia kwamba walikuwa wa kwetu. Kama wangelikuwa ni wa kwetu, wangelikaa na wangelibaki. Mtumishi wa Mungu mtume anajaribu kuzungumza kwamba mpinga Kristo yupo na ndio nyakati za mwisho. Na mpinga Kristo usitegemee ya kwamba anatokea labda wapi sijui wapi huko. Mpinga Kristo yuko ndani ya kanisa, anayejua siri zote za ufalme wa mbinguni, anayejua habari ya Kristo. Na ndio maana ninazungumza mpinga Kristo ni wale wanaosema wanamjua Kristo, ni utawala wa Wakristo, viongozi wa kidini, viongozi wa makanisa, madhehebu, ndio hao hao watatumika kuwa mpinga Kristo. Na leo tunawaona wanasema hawa walikuwa ni wa kwetu, wanaujua ufalme, wanazijua siri, lakini walijiingiza kwa siri. Maana yake Ili kuja kususoma, ili kuja kufahamu, walitumwa na shetani. Kwa hiyo mpinga Kristo hawezi kutoka duniani. Ni yule yule anayesema anamjua Kristo, ni mtakatifu, ni mcha Bwana, ni baba mtakatifu, ni mzee mtakatifu, ni mzee fulani, ni mwimbaji, ni mchungaji, ni askofu, ni watu mbalimbali. Hao ndio wapinga Kristo. Viongozi wa madini, viongozi wa madhehebu, viongozi wa makanisa, viongozi wachungaji ambao wanakuongoza ndio watakuwa wapinga Kristo. Ndani yake nini? Watakuwa wanaujua ufalme. Kwa hiyo usishangae kwenye dunia hii mchungaji wako akabadilika ghafla, akaanza kufanya mambo yako kinyume na Biblia. Sasa ninaposema habari ya manabii ambao nimekutolea mifano, wanafanya ishara, lakini wana sura inayosema ni Yesu Kristo. Mikononi mwao wanatumia neno la Bwana kutenda miujiza, wanatumia Yesu Kristo kufanya matendo ya huruma kama Biblia inavyoelekeza, kuhurumia watu, wanafanya sana. Lakini nikwambie, Biblia inatutahadharisha, wana ujuzi wa maandiko, walikuwa wa kwetu, lakini kumbe Roho amekuja kutufunulia, kwa sababu sisi watoto wake, anatufunulia kupitia neno lake. Ukiendelea hapo kusema, anasema nimewaonya, maana itakuwepo, wamekwisha kuwepo, watatokea, na muda huu wametokea. Humo humo ndani ya kanisa wapinga Kristo ni wengi. Leo tunaona hapa watu wanaombewa kwa kukanyagwa. Hao ni wapinga Kristo na wanatumia neno la Bwana. Sikiliza, leo hiyo hiyo watu wanaombewa kwa mafuta ya upako. Hao ni wapinga Kristo, neno halikusema. Watatumia Yesu. Ninapozungumza habari ya mpinga Kristo, amekwisha kutokea, na Biblia inasema imekwisha tayari kutabiriwa, wamekwisha kutokea, ni ndani ya kanisa. Mpinga Kristo ni yule ambaye anatumia neno lakini haendi sawasawa na sheria za Mungu, haendi sawasawa na neno la Bwana. Huyo ndio mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni yule ambaye anawaambia watu wachukue nywele halafu walete madhabahuni, ambao ni kinyume na Biblia. Huyo ni mpinga Kristo. Lakini anamkiri Yesu kuwa ni Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
Alafu wachawi walane. Jesus name, toka. Jesus name, toka. Jesus name, toka.
lakini hamaanishi anaitumia hiyo simbo. Ndio maana nimekuambia usipotoshwe na hili andiko. Mpinga Kristo ni yule ambaye anatumia neno la Bwana kama vazi, lakini kiukweli amekuja kupumbaza, ameshawakusanya watu, ameshajikusanyia maelfu na maelfu ili kumpelekea wafuasi hao shetani. Lakini anatumia njia nyingine za miujiza, lakini anatumia jina la Yesu, na jina la Yesu linatenda miujiza, linapotamkwa popote linatenda miujiza,
Jesus name, toka. Jesus name, toka. Jesus name, toka.
na linaweza lisitende miujiza, lakini akatenda miujiza shetani, akafanya miujiza shetani. Sikiliza nikwambie, kwa hiyo usiamini kila roho inayosema kwamba huyu anamwamini Yesu Kristo ukadhani huyo sio mpinga Kristo. Usiamini kila roho iliyokusanya watu, iliyohubiri muda mrefu, wanajiingiza muda mrefu. Shetani anapandikiza watu toka muda mrefu, amewaandaa muda mrefu, anasema walijiingiza kwa siri. Kama wangelikuwa ni wa kwetu, wangekaa katika neno lake, wangekaa kushika matakwa yake, wangefundisha kweli ya Bwana, wala wasingefundisha kinyume na Bwana. Lakini kwa sababu waliingizwa na shetani kwa asili toka muda mrefu, tukajua ni wa kwetu, lakini kumbe hawakuwa wa kwetu. Sasa kwa sababu tumeshakubaliana nao, tumeshawasikiliza, tumeshawapa nafasi, na wanatulea na wanatutumikia, wanatutendea miujiza, tumeshawaamini ya kwamba hawa ni wa kwetu. Lakini Roho wa Bwana anasema kwa wale ambao watakuwa wamekutwa wanawaamini, lakini ghafla wakabadilika, watatambua kwa kushuhudiwa na Roho kwa njia ya neno la Bwana. Neno linatuambia tunapoona hawamkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, hawaendi sawasawa na sheria ya Mungu, hawaendi sawasawa na katiba ya Mungu, hao wako kinyume, hawakuwa wa kwetu. Maana yake tunafunuliwa, tunatazamishwa, tunaambiwa kwamba hawa sio, hawa ndio walitabiriwa. Na ndio muda huu kila mmoja anapaswa kuangalia hizo ishara zinazofanyika ni mbwembwe za shetani, lakini nasema hawakuwa wa kwetu, ni wapinga Kristo. Mtu anaambiwa kwamba nyosha simu yako ili kusudi
Sema kwa jina la Yesu, simu yangu hii inaingia pesa.
Wewe network ya M-Pesa kwa jina la Yesu. Ka! Tingisha hiyo simu hivi. Ikamata network. Tingisha tu, tingisha tu. Na utingishe kwa imani, usitingishe maana tunasema utingishe. Tingisha kabisa. Tingisha tena. Tingisha tena. Tingisha. Haya, inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000 kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa utaifanya hivi, teremsha hivi, unainua hivi.
Kanisa la EAGT naliamini, naliamini pia kanisa la TAG kwa mafundisho. Kwa mafundisho siamini kwa sababu katika labda matakwa fulani mafundisho na wasisi waliofundisha. Kuna mafundisho yanafundishwa yako vizuri ya kufundisha Biblia, lakini pia lipo dhehebu ambalo pia naliamini kwa sababu lipo kama halipo, lakini linafundisha, linasimamia, linakataa mapokeo. Ni dhehebu hilo ambalo linafundisha, linakataa mambo ya kujichanganya, ambalo ni kanisa la Wasabato pia naliamini hili nalo naliamini, bado linasimamia, japokuwa pamoja yote madhehebu haya nayo yanaanza kutikiswa, yanatikiswa, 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 yanatikiswa. Naamini pia kuna kanisa moja ambalo nalo lipo linaendelea FPCT, sijui mtaelewa pia hayo makanisa najaribu kuyafuatilia na waona wale watu wanasimamia mafundisho ya neno la Bwana, wasimamia mafundisho ya neno la Bwana nayaamini. Sasa sikiliza, katika kuamini huku hakunifanyi mimi niendelee kuamini hata yale ambayo yatatokea ndani ya haya makanisa ninayoyaamini au madhehebu ninayoyaamini au makanisa ninayoamini, nikaendelea kuamini wakati Biblia imenitahadharisha ndani humo humo, muda utakapofika nyakati za mwisho, wao hao hao ambao utakuta unaamini watainukapo watu baadhi ambao watanena kinyume, wengine watakuwa viongozi, wengine watakuwa wazee wa kanisa, wengine watakuwa wachungaji, wengine watakuwa maaskofu, wengine watakuwa wazee wa kanisa, wengine watakuwa waimbaji. Ndani humo humo kuna mambo yataibuka ambayo Roho wa Bwana atawafunua, atawadhihirisha ili kusudi tuwatambue ya kwamba huyu mbona amekaa kinyume, kupitia neno lake ambayo ndio katiba, ambayo ndio sheria inatuonyesha kwamba tuwaepuke. Sikiliza, kila dhehebu yupo mtu wa Mungu. Bwana ameweka kila dhehebu. Sikiliza, usitake kuamini kwamba kwa sababu Biblia inasema katika Ufunuo 11 inamzungumzia mnyama. Mnyama ina maana ni kanisa la Kirumi. Sasa sio mtu si kila mtu aliyeko katika kanisa la Rumi ukazani kwamba ni mbaya tu. Mule mule katika kanisa la Rumi la Alasi, kanisa hilo kuna watu wa Mungu wapo ambao Bwana pia anapaza sauti kwao wasikie, wasishiriki ibada za sanamu, kwa sababu ugomvi wa Mungu sio madhehebu, ugomvi wa Mungu sio dini. Ugomvi wa Mungu ni kumfanya Mungu usimwabudu Mungu, unaanza kuabudu sanamu, kwa sababu neno lake katika katiba yake inasema usiwe na miungu mingine ila mimi tu, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ndio maana kanisa hili likaondoa ile sheria ambayo inaonyesha ile katiba ya Mungu kuu ambayo inaonyesha kwamba usio na miungu mingine, ikafutwa ile katiba ya Mungu ikafutwa. Maana ndio kukufuru, kufuta katiba ya Mungu inayosema usiabudu miungu, mimi nina wivu, Mungu ana wivu. Lakini lenyewe dhehebu hili likaja kufikia hatua likaondoa katiba ya Mungu ya kuabudu sanamu. Sasa hata kama ninaamini hata humo ndani katika RC wapo watu wa Mungu, wapo watumishi wa Mungu ambao Bwana anawaita. Na ndio Ufunuo 18 inapaza sauti, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zao. Kwa hiyo ina maana kama ninayaona hapo, ninayaona hayo masuala ya kufuta mpaka amri za Mungu, nitaendelea kusema kwamba hawa hawakuwa kwetu, nina jukumu la kutoka. Na sio kutoka unasema kwamba sasa mimi nabadilisha dini, sijui nafanya nini, sijui nimekwenda nini, nimekwenda nini. Sikiliza, Bwana anahitaji twende sawa sawa na katiba yake, neno lake, matakwa yake. Kristo anahitaji utakatifu. Kristo azungumzi maswala. Ugomvi wa Mungu sio dhehebu, ugomvi wa Mungu sio dini, ugomvi wa Mungu sio chochote. Ndio maana nimekwambia mimi sifungamani na dini yoyote. Ninachosema ni habari ya Kristo na utakatifu peke yake na ukweli wa Biblia peke yake.
Mpinga Kristo ameshafika.
Go quickly.
Hao ni wapinga Kristo, nimekutolea mifano ya kutosha. Na watainuka kwenye madhehebu, watainuka kwenye askofu wako, kwa makanisa, na wale wale uliokuwa unawaamini unawategemea watainuka. Kwa hiyo usije ukaendelea tu kwa sababu huyu alikufundisha mwanzo ukasema hata haya anayoyafanya mimi nitayafanya tu kwa sababu ni mchungaji amefanya, kwa sababu ni nabii amefanya, kwa sababu ni mtume amefanya, kwa sababu huyu anafanya matendo makuu ya kuhurumia watu, kwa sababu amejikusanyia watu, kwa sababu amefanya hivi, niendelee kuamini.
Eat quickly.
Sikiliza, ishi kama neno la Bwana linapovyosema.
Eat quickly.
Ni kweli unampenda mchungaji wako, lakini kama atadhihirishwa na Mungu ya kwamba huyu mwanangu, huyu pamoja na kwamba ni mchungaji wako alinena vizuri mwanzo, lakini kumbe alikuwa ameingia kwa sehemu ya kukutafuta wewe.
Today, no time, no time. You eat quickly. Limited time today.
Biblia kwambia kuwa makini, huu muda mpinga Kristo yupo na anafanya kazi na ameshajitokeza. Nikutie moyo wewe uliye mtumishi wa Bwana, usiogope haya yote unayoyaona. Yesu anasema msiogope, na wenye kuvumilia mpaka mwisho ndiyo watakaookoka. Hatutaogopa kusema kweli, hatutatikiswa, hatutayumbishwa, hata dhoruba ije vipi, neno litabaki kuwa neno. Mbingu na nchi zitatoweka, neno halitatoweka, litadumu milele. Sikiliza, mvua ikatike, mvua inyeshe, maua yanyauke, neno litabaki pale pale, halitaendana na nyakati, halitaendana. Neno lililosemwa ndo lile lile, lenyewe lipo kesho hata milele lipo, halitatikiswa kwenye kwamba kuendana na sura ya tabia ya nchi. Neno liko pale pale, haliangalii tabia, mabadiliko ya sura ya nchi, kama sasa hivi serikali inavyopigia kelele tabia ya nchi, mabadiliko ya sura ya nchi, sijui tuwe na dini moja, sijui tuwe kuabudu ibada moja, sijui tuwe na nini, tushirikiane kwa sababu wote tu tunamwabudu Mungu mmoja, tunaabudu Mungu. Wewe unaabudu Mungu Freemason, wewe njoo tushirikiane kwa sababu unamwabudu Mungu. Wewe unaabudu Mungu Buza, tushirikiane, tunaabudu Mungu. Wewe unaabudu mizimu kwa sababu ni Mungu wako huyo. Kwa tushirikiane, tuweke umoja. Sikiliza, neno la Mungu lazima lijitenge, nuru na giza havikai pamoja. Nazungumza hivi na watu naposema hivyo wananiona kama nimechanganyikiwa, ni mwenda wazimu, sijielewi, yani sijui niseme nini, lakini mimi kazi yangu naimaliza, nimejitoa. Kifo, mauti inifike, mimi sina shida, nimeshamtegemea Yesu, nishajitoa kafara. Ninajua ninachukiwa, ninajua naonekana mhalifu, ninajua ninaonekana mpinga Kristo kama unavyonitafsiri, hawajui maana hata mpinga Kristo. Mimi sijali, lakini haya yafanyie research, baki katika neno la Mungu. Hata mimi unaweza ukanipima kupitia neno. Ukiona sijakaa, sijadhibitika kwenye neno, niache, ni unifollow kabisa, usinifollow, usisubscribe hapo, ni jiondoe, unisubscribe, sijui wanahitaji kusubscribe pale, uniondoe kwenye subscribe, usinione kabisa kwenye page, usinifuatilie. Ukinichuja kwenye neno la Mungu, ukiniona pungua, usiniweke, usinifuatilie, maana imani huja kwa kusikia. Kwa kama huwezi uamini injili inayoitoa na umenipima kwenye Biblia, siongei kilicho halisi, sielezi kilicho cha kweli, basi usinifuatilie, nisije nikakuambukiza kuto kuamini hiki ninachokiamini. Wengine wanasema wanataka kunipeleka mahakamani, mara wanasema oh, twende mahakamani, mara wanasema unachafua watumishi wa Mungu, oh, tunaenda kusimama kizimbani, oh, lazima tumuweke, oh, lazima wazee wa kanisa, oh, lazima serikali ijiangalie juu ya huyu mtu, inaharibu amani, sijui imekwenda imerudi. Sikiliza, najua muda huu tulionao, najua muda huu watumishi wa Mungu wa kweli wataonekana ni watu magaidi kwenye jamii, ni wavunjaji wa amani. Mungu akusaidie, Mungu akutie neema, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe utukufu, Mungu akupe kuinuka, Mungu akupe uponyaji, Mungu akupe neema ya kujua kweli yake, Mungu akupe nguvu ya kulisoma neno lake na kulichunguza. Mungu akuepushe na mitego ya giza. Kabla parapanda haijalia, uwe umekaa katika njia ya haki ambayo Yesu Kristo atakuja kuokoa katika dini ya haki. Tunaposema Waislamu wanasema na dini ya haki, lakini dini ya haki ni kushika matakwa ya Kristo na utakatifu. Mungu hana ugomvi na dini ya mtu yoyote. Mungu anahitaji watakatifu. Na utakatifu hauji kwa njia ya dini. Utakatifu hauji kwa njia ya dhehebu. Utakatifu hauji kwa njia ya nabii.
Utakatifu hauji, unakuja kwa njia ya kusikiliza na kulifuata neno la Mungu peke yake na kumkiri Kristo na kuishi na mwenendo na utakatifu na mazingira yote niliyowafundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namba zangu za simu za kuchangia huduma ziko hapo. Ukijisikia kubariki, ukijisikia kutumika pamoja nami kwa fedha zako, kwa mali zako, kwa chochote kile, mjaribu Mungu, sema Bwana nakujaribu. Kuna watu wanajaribu, wanamtumikia Mungu. Jaribu kumtumikia Mungu. Tunamnawa, tunamaliza. Hizo pesa zako zitatupa barabarani siku hiyo. Tumikie Bwana kungali nafasi ipo. Nahitaji nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukamkumbuka yule mama, mkumbuke yule binti, kijana, naomba ukawabariki. Ni katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote tuliyojifunza habari ya mpinga Kristo, ukaendelee kuwakumbusha katika njia zao, ili na wao wajiepushe katika mitego hiyo. Kama wako kwenye makanisa na madhehebu ambayo wamefungamana nao, wapo wapinga Kristo na katika maisha yao, Baba ukawaokoe sawa sawa na neno lako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen.